Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. So guys, nataka tuangazie masaibu ya kadama yenye natokea Gulf country. Huyu ni mwanamke amechapwa na boss wake, na amechapwa kwa ajili gani? Na ni kitu gani kinaweza sababisha mpaka boss wako akuchape? So mimi huwa napatia watu ushauri vile unaweza kuishi kwa nyumba ya Mwarabu, kwa sababu vitu zingine ufai kuachilia Mwarabu akufanyie. So sikiza hii video mpaka mwisho, tuangalie ni Mwarabu alikuwa na makosa ama ni huyu mwanamke alikuwa na makosa. Na kama mwanamke alikuwa na makosa, je, Mwarabu adhabu yake angemchapa? Angempatia adhabu ya kichapo ama kuna adhabu ingine angempatia? So sisi kama kadama vile tunafanya kazi Saudi Arabia, kuamka tunalalanga usiku, unaweza kulala kama saa 8, kuamka masaa yako ya kuamka ikakuwa ni saa 1 ama saa 2, wengine saa 6, wengine inalingana na bosi wako. Kama mimi hata nikilala saa 9, saa 1 ni lazima niamke, manake niko na mzee hapa anafaa apewe ni mzee anafaa akunywe chai asubuhi. So wacha tuangazie huu mwanamke kwa nini alichapwa, kwa nini alichapwa na bosi wake. Huyu mwanamke inasemekana amezoea kuchelewa kuamka kila siku. Kutoka aingie kwa hiyo kazi anaamkanga kuchelewa. So wakati anaamka kuchelewa, Mwarabu akaona adhabu yenye anaweza kumpatia ni kichapo peke yake. Haya, akaenda kumwamsha, kwenda kumwamsha unajua kuna kale ka usingizi kana kujanga. Saa ya kuamka imefika, unataka kuamka lakini unafili hapana, mi nafaa tu niongeze hata huyu Mwarabu kama angekuwa na huruma si angeniongeza hata kasaa kamoja, nikaendelea na kulala. So mwanamke akakuwa ahamki. Mara ya kwanza akaitwa na bosi hakuamka, akajisikia kuamka lakini haamki. Mara ya pili, mara ya tatu kijana huyu bosi ndo alikuja akamgonga. Yaani hebu imagine mtu anakugonga hapa unafura, anakugonga hapa unafura, na bado tu uko hapo. Yaani hakuna kinga yoyote unaweza fanya. Unaona hao Waarabu wanakuanga na hizi pete zao, wanakuanga wameweka kwa mkono. So hizi pete zinaweza kufanya hata ukigongwa tu hivi mahali zinafura, kwa sababu wanakuanga. Sio ati kwa kuwa Mwarabu ako na nguvu sana, lakini kwa sababu ni mwanaume atakuwa ako na nguvu na ngozi yako imekuwa nyepesi. Kwa sababu unajua Kenya unachomeka na jua kuenda hapa na hapa, lakini hapo uko ndani ya nyumba. So vile ulitoka Kenya ukakuja, si hivyo huko mpaka saa hii. Mwili yako pengine imekuwa soft, ukinguzwa hivi hata unaweza tokea alama. So Mwarabu wake ikabidi tu yeye aanze kumuunda. So mimi nauliza, we ushaamushwa mara ngapi? Kama we ni kadama unaangalia hii video yangu, hebu niambie we Mwarabu wako alikuamsha mara ngapi? Ama huwa anakuamsha kila siku? Juu sometimes unaweza seti hiyo alarm lakini ikawa mwili haitaki. Kuna wakati inafikanga, hawa Waarabu huwa hawatuelewi. Sisi pia ni wanadamu. Kuna wakati inafika mwili hutaki kuamka, yaani we lazima uamke lakini mwili hutaki kuamka. So wakati alimuita mara ya kwanza kazidi na kulala, akasema wacha nilale kidogo nitaamka. Ya pili, ya tatu alienda kumgonga, watoto wakawa wamechelewa kuenda shule. Ikafikia saa yenye watoto hata washachelewa, washawachwa na basi. Sasa yule Mwarabu akashikwa na hasira ile watoto wameachwa na basi, ameamka kuchelewa. Juu yeye alimuamsha na Mwarabu akaenda kulala. Kumbe baada ya kumwamsha na yeye akaenda kulala, baadaye huyu msichana alishikwa na kale ka usingizi akarudi tena akalala. Sasa baada ya yeye kulala hiyo time na bosi wake naye akarudi, watoto gari inapiga honi kwa barabara, watoto waende shule, hajaamsha watoto, hajawapatia chai, hajawatayarisha. Sasa hapo ndio bosi wake alishikwa na ile hasira, akaanza kumuunda. Je, ni vizuri Mwarabu kuchapa kadama wake hivi? Juu kuna makosa tunaweza suluhisha. Set alarm kama we ni mtu wa kuamka mapema. Hata mi useti alarm na mimi nafanya, mi sina mtoto. Mimi huwa na seti alarm ya kuniamsha hiyo saa. Juu huu shosho wangu nisipoamka na yeye anakujanga kunibishia dirisha. Inagongwa kama mwenye na ni chai tu, sina mtoto. Yaani anagonga na nguvu, anagonga na nguvu kabisa. Je, kwenye huko wewe? Oh, sorry guys, kuchoka. Unalala leo, unaamka leo. Je, kwenye huko wewe huwa unaamshwa? Ushai kupigiwa makelele juu ya kuamka? Unajua saa ingine tunafaa tukue na ushauri na saa.
Yenye mwenzako amepitia na wewe usirudi tena ukapitia. Lakini mimi nishaiwaambia Waarabu wako tofauti. Mwarabu wako haizi fanana na wangu. Hata vile wanasemanga hao Waarabu wanafanana, Mwarabu hafanani na mtu yote. Juu kama ni mwingine angekasirika, lakini angemgonga kiasi hiki. Mkiona hizo alama mnaona ni kubwa aje? Ni kubwa sana. So wewe ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu, wewe ile saa yenye Mwarabu wako anachukuanga hatua gani? Kwa mfano basi ya shule, na unajua basi hizi hazingojeangi, na ikishawacha mtoto imeacha, itabidi sasa na huyo bwana yake itabidi bosi wako wa kiume achukue gari apeleke watoto shule, kwa sababu shule mtoto ashaachwa shule. Je, makosa ilikuwa ya kadama ama haikuwa yake? Juu mimi sioni vile, ikiwa nimekosea mara moja na si kila siku, sioni haja ya kuniadhibu. Juu pia mimi ni mwanadamu, nahitaji upendo, nahitaji kila kitu. So sioni mimi kulikuwa na haja ya kumpigia, siwezi jua kumpiga hivi tena unamgonga. Tena wacheni niwaambie, hao Waarabu wanachaguanga watu wa kupiga. Si kila mtu anayefanya Waarabuni anaweza pigwa na Mwarabu. Kama mimi sidhani, utanipiga ukiniuliza nini? Tutaanzania wapi? Si kila mtu ako Waarabuni ana uwezo wa kupigwa na Mwarabu. Juu wewe kama umekuwa unaona hii hawa watu wa kunyamaza hawa. Hawa watu wa kunyamaza hapa, Mungu awasaidie. Juu unaona huyu akiulizwa hapana, kalas, kalas, kwais kwais. Yaani akiulizwa kila kitu kwake ni yeye ama hapana, ajuangi kujiongelelea. So kama we hujui kujiongelelea, ndio maana unaona video huwa zinatembea. Mtoto wa Kiarabu anapandia kadama kwa kichwa, anabembea naye, anamgonga na hakuna action anachukua. Manake anaogopa kuenda jela, anaogopa kuuliwa. Unajua ukisha kuwa we ni muoga, unaona wale watu wenye wana survive hii Saudi Arabia sana. Wale watu wenye wana survive ni wale watu hawaogopangi. Kama ikuje jela wache ikuje, kama ikuje kifo wache ikuje. Au watu ndio huwa wapati shida. Manake uko tayari kwa kila kitu. Au kama si Mwarabu anakugonga ngumi, arudi tena akugonge ingine, arudi tena akugonge ingine. Kisha ni kuamka, uje chukua bwana yake, uje chukua bwana yake, uje chukua mtoto wake, hakuna kitu umeiba yake. Kuamka tu. Kuamka. Ama kuna kuanga na mambo mengine kadama ufanye chini ya maji. Alafu akikuja kwa media na rekodi anaweka video kivingine. Juu mimi sioni kuamka tu peke yake inaweza fanya Mwarabu akugonge mpaka ufure kiasi. We kwako we unaona huyu msichana ni kama alikuwa amefanya nini. Juu mimi sioni kuamka tu. Watoto wameachwa na basi. Nimeamka kwa bahati mbaya. Mimi hupenda sana hata kuomba msamaha hata hapa kwangu. Na kuoga naombaga msamaha. Oh, we nimechoka guys, nasikia usingizi. Safari kutoka jana mpaka leo sijalala. So ndio nataka kujitayarisha ni rekodi video kidogo kidogo tena nilale. So guys, ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu ni vitu gani unafaa ujifunze? Juu ikiwa wewe utagongwa hivi unakuwa kama kiwete, alafu uende kwa nyumba ingine ugongwe hivyo ukuwe kama kilema, mwisho wao utapotelea, utaangukia wapi? Juu ukishaanza kugongwa nyumba ya kwanza mwenzangu, hata ya pili na ya tatu utaenda kugongwa. Juu sasa we ushajulikana, umenyamaza, hutaki kuongea. Mwarabu akikwambia kitu unamwambia ndio. We hujuangi kukataa, huwezi jua kukataa hata kidogo. Saa ingine tukue watu wa kukataa kitu na kukubali. Unakataa kama ni no unasema no. Juu huyu kadama, hebu niambie, alafu hata mpeleke hospitali utapewa panado. Umegongwa, umeumia, umepewa panado, umekuja umetupostia. Saa ingine tukue waangalifu guys. Mwarabu si dada yako, Mwarabu si mtu wa kwenu. Na hakuna siku atakuwa mtu wa kwenu. Hakuna siku atakuwa mtu wa kwenu. Na hakuna siku atakujali kama wewe. Unafaa kitu ya kwanza uweke kipaumbele kujijali wewe mwenyewe. Vitu zingine na kazi za Mwarabu zitakuja baada ya wewe kuangalia mwili wako. Je, huu mwili wangu hapa ni kosefu, ninaweza kufanya kazi? Nyumba mbaya niliwaambia, mkiingia tu nyumba mbaya utaona dalili inakuanga tu. Dalili inakuanga tu ya nyumba mbaya, nyumba mbaya.
So nyumba kama ni mbaya itakuwa mbaya mpaka ile siku yenye utatoka kwa hiyo nyumba, itakuwa nzuri. Kama nyumba ilianza kisirani, ukae ukijua hata kama watakuja kukua wazuri mbele hapo mbeleni, lakini bado watakuwa wako na ile roho ya kwanza ile ya kukua wabaya. So guys, ukiona kimeumana, ukiona kimezindikana, ukiona kinapelekana, na wewe kipeleke pia vile kinakuja, itakuwa vizuri sana. So guys, continue to subscribe. Leo sina mengi. Jifunze jinsi ya kuishi kwa Mwarabu, jifunze kukataa, jifunze kusema ndio. Juu kuna kitu yenye Mwarabu anaweza kukuletea, unakubali ama unakataa. Kama kuambiwa ukienda Kenya utarudi kwa contract, hiyo naye ni ya kusema ndio, iwe unarudi iwe urudi, unaona hiyo hakuna kusema la. So unaangalia zile vitu unafaa ukatae na zile vitu unafaa ukubali. Si ukubali kwa sababu unakubali, ukubali kwa sababu unahitaji kukubali hiyo kukataa hicho kitu akiruhusiwi. So ukijaribu hizo vitu zote, Mungu atakusaidia na Mungu atakulinda. So guys, continue to subscribe my channel, join my membership. Thank you so much and God bless you. Bye.